Ila mjanja ni yule ambaye ananunua vifaa vya ujenzi kutoka pale Kemgongo Hardware.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.
Oa, oa, oa. Oa, oa, oa. Oa, oa, oa. Oa, oa, oa. Taifa Stars chama langu. Oa, oa, oa. Na naipenda sana. Oa, oa, oa. Bwana, katika michezo leo anasema bwana Anagomba kweli kweli hapa, anasema DJ walete DJ walete walete.
Ndio. Walete haswa leo.
Yeah.
Mambo uko poa?
Safi. Niko poa.
Leo tumeamka na DJ.
Yes. Leo tumeamka na DJ.
Mambo sio mabaya.
Kabisa kabisa.
Disemba 23 ya 2025.
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana.
Ulikotoka?
Nilipotoka kuzuri.
Sana.
Hali ya hewa fresh kabisa. Kiwingu fulani hivi, yes.
Okay. Sawa sawa. Naitwa Olivia Moses kutoka hapa Kemgongo TV.
Ndio.
Leo studio niko na Bwana Damian Haule, bila kusahau nyuma ya kamera pale tunaye Director Majan. Katika lile gurudumu letu la kutoka magazetini tuko hapa leo.
Ndio.
Na kwa upande wa magazeti ambayo tuko nayo kwa siku ya leo tuna Mwananchi, Jamhuri pamoja na Majira. Kunani hapo?
Gazeti la Nipashe, Uhuru na DJ Walete Mwana Sport.
Leo mambo ya DJ.
Hatari leo.
Ndio. Kwa kwanza kabisa tunaambiwa kwenye gazeti la Mwananchi,
Ndio.
NHIF mguu sawa bima kwa wote.
Bwana we.
Bima ya afya hiyo.
Ndio.
Ndio. Tunaambiwa Isaka asema maandalizi muhimu yamekamilika tayari kuanza Januari.
Ndio.
Ataja vifurushi vya matibabu, mfumo wa malipo.
Ndio.
Unaipata kwenye kurasa namba 4.
Okay.
Janabi anasema tujipange, misaada ya afya Afrika inapungua. Unaelewa eh? Tujipange, misaada ya afya Afrika inapungua. Kurasa namba 6 hapo.
Ndio.
Ukame wa abiria wa katika vituoni kuelekea Christmas.
Bwana we. Watu hawapo kwenye vituo. Sawa.
Aha, kurasa namba 3 hapo. Wanafunzi watatu washinda ufadhili wa masomo CRDB. Kurasa namba 7 hapo.
Nzuri
Kwa kumalizia kwenye gazeti la Mwananchi tunaambiwa ajali za moto zilivyowaliza wafanyabiashara 2025 zile. Ehe, unaipata hapo kwenye kurasa namba 5. Karibu sana.
Gazeti la Nipashe anasema Dorothy Semu, serikali umoja kitaifa imepoteza mwelekeo. Serikali umoja kitaifa imepoteza Mwelekeo.
mwelekeo.
Ehe. Anasema avunja ukimya kinachoendelea Zanzibar na hatima ya ACT Wazalendo. Vigingi vya upinzani CCM ya mjibu bapo kwa bapo. Bwana bapo kwa hapo. Hatari hiyo. Mwamko tiketi za usafiri mtandaoni bado tatizo. Likizo hizi. Bado tatizo mwamko.
Sawa sawa.
Christmas kuwa chini ya ulinzi maalum kuanzia ibada hadi ulingo wa starehe. Kila sehemu kutakuwa chini ya ulinzi. Christmas hiyo.
Yeah.
Ubakaji wanawake na watoto tishio Zanzibar.
Okay.
Zanzibar huko. Zanzibar hiyo.
Sawa sawa.
Migogoro ya ndoa, malezi ya kambo na kuwasili watoto vyashika kasi nchini. Migogoro ya ndoa, malezi ya kambo na kuwasili watoto vyashika kasi nchini.
Ndugu yetu mheshimiwa huyu Dorothy yuko hapo. Profesa Janabi anzisha vita kukabili milipuko ya wagonjwa kwa bajeti ya Afrika.
Sawa sawa.
Hatari sana hiyo. Mimi bwana nimemaliza kwenye gazeti hili la Nipashe.
Sawa. Kwenye gazeti la Jamhuri tunaambiwa Jaji Warioba avunja ukimya.
Ndio. Ndio.
Tunaanzia tulipoishia.
Ehe. Ehe.
Jaji Warioba avunja ukimya.
Sawa.
Azungumza na Jamhuri kwa saa 3:16.
Ndio.
Ataja mwarobaini kumaliza mpasuko wa kitaifa. Alia kupuuzwa kwa katiba utawala wa sheria. Asukuma lawama za vurugu mauaji kwa INEC.
Ese.
Awakosoa vijana kwa kuharibu miundombinu. Jaji Warioba huyo.
Amegusa kila sehemu.
Kila sehemu. Ni kweli mamlaka zote kutoka kwa, ni kweli mamlaka zote hutoka kwa Mungu. Swali, ni kweli mamlaka zote hutoka kwa Mungu? Kurasa namba 18 hapo utapata majibu pale.
Okay.
Tufanye haya Tanzania ipone. Yapi hayo?
Yapi hayo? Ehe.
Kasome kwenye kurasa namba 3.
Sawa.
Lakini kwenye ile habari ya Jaji Warioba utaipata kwenye kurasa namba 3, namba 2, namba 3 na namba 12.
Ndio. Sawa.
Kwenye gazeti la Jamhuri. Nimemalizia hapo, karibu.
Gazeti la Uhuru. Dr. Mwigulu hapoi. Hapoi anazidi kufanya ziara zake.
Sawa.
Ulega apiga kambi barabara ya Luanda. Madereva walevi wazembe wawekewa mtego Christmas.
Patamu hapo.
Wanawategwa. Lakini Dr. Mwigulu atoa siku 7 ujenzi wa daraja. Wapi? Pata nakala yako gazeti la Uhuru. Mimi nimemaliza kwenye gazeti la Uhuru.
Sawa.
Kwako una nini Oli?
Asante. Nina Majira hapa, tunaambiwa siku 7 za vigogo kukosa usingizi Lindi.
Ndio. Ndio.
Ni wa TANROADS TARURA, Dr.
Ehe.
Mwigulu ataka ndani ya siku hizo watengeneze kwa haraka daraja la dharura lililoanza kutitia. Unaipata hapo kwenye kurasa namba 4.
Ndio.
Waziri Nanauka anasema mikopo ya vijana itolewe haraka iwezekanavyo.
Haraka ije mikopo. Ndio bwana, ndio bwana Oli.
Kurasa namba 4 hapo. Hali ya usalama nchini shwari. Maneno ya jeshi la polisi hilo.
Okay.
Kurasa namba 4 hapo kujua zaidi. Ulega anasema ujenzi barabara usikilize wananchi.
Ndio.
Kurasa namba 4 pia. Rais Putin yuko tayari kuzungumza na Macron. Kurasa namba 15. Wawekezaji wa ndani watakiwa kuchangamkia fursa. Kurasa namba 2. Dr. Mwigulu anasema tuache tabia ya kuzoea matatizo.
Ndio. Tuache hiyo, itakuwa vizuri.
Kurasa namba 3. Kwa kumalizia kwenye gazeti la Majira tunaambiwa miaka 4 ya mageuzi katika sekta ya nishati.
Sawa. Ndio.
Miaka 4 ya mageuzi katika sekta ya nishati. Kurasa namba 10 na namba 11. Karibu kwenye habari za michezo.
DJ Walete.
Tunakuja.
We bwana, leo ki DJ tu.
Kabisa.
Taifa Stars yala kiapo yapewa refa Mtata. Refa huyo bwana Mtata alichezesha Mamelodi Sundowns, akachezesha Simba Sports Club na RS Berkane mwaka jana.
Sawa sawa.
Sasa leo anachezesha Nigeria na Tanzania, AFCON hiyo kule nchini Morocco.
Sawa sawa.
Simba Yanga zishindwe zenyewe. Azam FC, Singida Black Stars nazo zimo. Kafu yazilainisha Afrika. Bwana, leo filimbi ni moja tu. Tukitoka hapa tunajiandaa, tunakula uzi wetu wa Taifa Stars, tunaisupport timu yetu ya Taifa Stars kuimba na nini na nini kuweza kupata ushindi.
Timu yetu. Ndo kazi yetu hiyo
Mimi nimemaliza kwenye habari za magazeti, nimemaliza kwenye gazeti hili la Mwanasport.
la Mwana Sport.
Yes.
Asante sana Bwana Damiano Haule kwa siku ya leo ya Disemba 23.
Ndio.
Tulikuwa tuna Majira, Mwananchi, Jamhuri na hapo kwako.
Nipashe, Uhuru na DJ Walete Mwanasport.
Asante sana. Una neno lolote leo?
Hatari. No, leo sina neno.
Hauna neno?
Leo sina neno bwana.
Basi sisi tunataka tu tuendelee kukwambia kwamba mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, endelea tu na maandalizi yako ya kuelekea Christmas na sikukuu za mwaka mpya. Maandalizi hayo basi yawe tu mazuri, usikope.
Usiingie gharama, kuna maisha baada ya sikukuu hizi. Sawa Damian?
Sawa sawa.
Sawa.
Ndio.
Haya, we kopa. Yalikuwa yangu na yalikuwa ya kwetu hayo kwa siku ya leo. Tunaondoka.
Yes, tunaondoka.
Una nini leo?
Mimi leo ni macho na masikio yako Morocco.
Taifa Stars.
Yes, yako Morocco. Tuisupport timu yetu, lakini mimi kama Damian Wahule kutoka kipindi cha Kutoka Magazetini, Kemgongo TV, ninakutakia heri ya Christmas pamoja na mwaka mpya 2026.
Eti amejisema yeye peke yake. Kwa hiyo sisi hatukutakie heri mtazamaji wetu jamani.
2026 nikutakie heri ya Christmas pamoja na mwaka mpya. Na wewe uliwaambie watazamaji wako wa Kemgongo TV.
Nawatakia heri.
Waambie wewe nani?
Mimi Olivia Moses. Kutoka Kemgongo TV.
Nini?
Nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya.
Bwana, Sisi hatuna la ziada.
Tunawapenda sana.
Ila mjanja ni yule ambaye ananunua vifaa vya ujenzi kutoka pale Kemgongo Hardware iliyoko Dodoma.
Hardware.
Ni hayo tu kwa siku ya leo. Tukutane siku ya kesho. Nilikuwa na Oli Moses pamoja na Director Majani.
Majani.
Langu jina ni Damian Waule kutoka hapa Kemgongo TV.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.